Umening'ata, umenacha maumivu.
Kamata nauli kwako.
Ni kwamba sitaki. Mimi sikuja kwako wewe kwa sababu ya pesa. Mimi nakupenda. Jaribu kujali hisia zangu mimi. Mbona unanifanyia hivyo mimi? Naomba mimi nakupenda tafadhali.
Paona kote hapa kule.
Pakubwa afu pazuri.
Kama siku za weekend nani mpaka saa 4 za usiku watu wanajaa wengi. Mpaka nachelewa kurudi. Muda mwingine mpaka saa 4 za usiku.
Kweli una haki ya kujua dadangu. Wanasemaga mjini kazi zipo, lakini kazi yenyewe ndio ngumu kiasi hichi.
Mapenzi yako yana thamani kuliko pesa zangu. Kilichokufanya mpaka uje hapa ni nini kama sio pesa? Pesa zangu hazina thamani, au sio? Basi subiri chini ya thamani.
Dada yake huyo.
Oh, nimekuja kukutambulisha kwa rafiki yangu. Huyu anaitwa Loveness.
Ah.
Loveness, huyu rafiki yangu anaitwa Chiko, mfanyakazi mwenzangu, tupo wote pamoja hapa.
Asante kwa kufahamu kaka.
Hata mimi pia nashukuru kwa kufahamu.
Nisikilize. Sitopenda ni mwage damu yako. Nafikiri ni muda mzuri sasa wa kuweza kuondoka kwenye nyumba yangu. Na nisikuone tena.
Sawa. Nimekukea kwa kila namna lakini uko na thamani yangu. Utanikumbuka. Ipo siku utanikumbuka.
Niwache muendelee kujinafasi.
Sasa tutapiga story kidogo na kuja huko kuendelea na kazi.
Okay.
Sumu kali imetanda,
Karibu mpenzi wangu.
Sasa hizi Safi kwema.
Safi vipi? Kwema.
Niambie mzima.
Freshi. Mdogo basi wewe nyumbani kapike.
Ah, dada. Bye shemeji.
Ah, poa pamoja.
Sumu kali imetanda ndani ya moyo wangu, Tanu umening'ata.
Halo baby. Niambie mpenzi wangu. Niambie baby wangu. Basi sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Ila sasa ukae hapo hapo stendi Sinza, si unajua mimi hiyo baro niambia sijui. I love you baby. Haya. Nakupenda pia mpenzi wangu.
Leo umenikumbuka? Haya, najua ukinikumbuka kuna neno. Ehe, nini tena? Wewe tena. Yaani we mtoto una balaa wewe. Sasa navyokuambia shoga yangu, hizo pesa sasa usile peke yako. Sio unanipa mtihani mimi hapa. Alafu lingine ukishamaliza usisahau kuja kwangu, kwa sababu ukifika hapa mimi nijue jinsi gani jinsi ya kukutetea kwa mumeo. Sijui umenielewa? Yaani inabidi ufanye chini juu, uzingatie hilo. Sawa. Jamani. Oh, mbona kazi?
Shangazi, huyu ndo mtoto wetu kweli?
Ndo mtoto wa India.
Baba, umekuwa namna hii? Mwa, jamani. Kweli kakuza.
Labda nimpigie simu msikie.
Jamani. Hebu mpigie kwanza maana kawa mkubwa, alafu kafanana na copyright na babake. Huwezi amini.
Kweli?
Si ndio kwambia shangazi? Aisee, kweli Mungu mkubwa. Hey, toto. Toto toto. Adigidigi.
Halo. Mara mambo.
Oya, hey.
Nipo na Kinazi.
Shemeji yako.
Shemeji yako yupo.
Oya. Bwana janjala.
Basi anavyomshangaa mtoto.
We janjala tupu.
Amekuwa mweupe. Sijui.
Sema huu weupe sijui wa mamake au babake mbona mweusi?
Huyu hapa ongea naye. Anaongea.
Oya. Oya shemeji. Safi safi, habari za huko bwana? Mnaendeleaje? Kwa kweli sisi tushukuru Mungu kwa kweli mwaka tumeuona. Nimekuja hapa kumuona mtoto wetu bwana, wewe kakua sasa hivi na meno yametoka. Kweli kabisa. Ese, mnatunyima nini huko mjini huko? Aha. Vipi na huyo ndugu yangu ajambo lakini? Sawa sawa. Sasa nyinyi huku mtarejea lini? Maana muda mrefu mmeondoka. Tumewamisi kweli kweli mpaka mtoto kakua namna hii. Na sasa hata wewe ukija mama mtu atakushangaa. Basi sawa bana, ila sikiliza shemeji bwana, usisahau hata vijizawadi vya huko. Sawa sawa. Basi sawa, shangazi huyo hapa huyo. Haya haya. Ese.
Nadhani umesikia sifa kede kede ndio usiache sasa kutuma matumizi hivyo.
Tata. Titi. Digi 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 di. Ai, toto toto kweli hili. Oya we. Aisee wewe.
Haya baba.
Wewe kweli mwanetu, jembe letu. Jembe.
Huyu hataki mtu.
Bwana wewe, ana kisilani. Sijui kalisi kwa nani, sijui kwa babake.
Takuwa.
Basi sawa shangazi.
Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru. Mbele yangu kiza, nyuma yangu.
Mwezi umekosa nuru,